Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo hii nakupeleka nyanda za juu kusini. Hapa nazungumza mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma pamoja na Mbeya. Mikoa hii inasifika kwa kuwa na baridi kali. Sasa kama ambavyo unaelewa, asubuhi watoto lazima waweze kwenda shule, shughuli nyingine ziweze kufanyika. Sasa kipindi cha asubuhi ni kipindi ambacho baridi inakuwa kali sana. Ushaipigwa na baridi mpaka ukawa unashindwa kuelewa connection ya miguu na ardhi? Ukikanyaga chini pekupeku huwezi kusikia kama umekanyaga chini kwa sababu miguu inakuwa imekufa ganzi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaendesha baskeli, ndala imeanguka mguuni, hajaona, anaendelea kupiga peda tu, kajichungulia mguuni akaona hana ndala, ikabidi ashuke aanze kuirudia ndala ambayo alikuwa ameiangusha umbali mrefu kidogo. Hii ni kutokana na baridi kali ambayo inapiga katika mikoa hiyo. Sasa mkuu wa wilaya ya Njombe, huyu anafahamika kama Kissa Kasongwa, yeye ameshauri mamlaka za elimu kuangalia namna ya kuwasaidia wanafunzi watoto wa shule walio kwenye mikoa yenye baridi kali kwa kusogeza mbele muda wa kufika shuleni bila ya kuathiri masomo yao. Yaani kama masomo yanaanza saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi, wafanye namna kidogo hata masomo yaanze kwenye saa 4 hivi, pale ambapo baridi kidogo inakuwa imepunguza makali yake, kwa sababu kama masomo yanaanza saa 1 basi mtoto lazima ajiandae mapema zaidi kuanzia saa 12, wengine kama saa 11 kutokana na umbali ambao mwanafunzi anakuwa anatoka kuelekea shuleni. Mkuu huyo wa wilaya yeye ametoa wito na ushauri huo wakati akiongea kuhusiana na hali ya hewa ambayo amesema kutokana na baridi kuwa kali hasa nyakati za asubuhi, wakuu wa shule na bodi za shule wanapaswa kuangalia upya muda ambao wanafunzi wanachukuliwa na mabasi nyumbani ili kupelekwa shuleni. Hapa ni kwa wale wanafunzi wa kishua, wale wanafunzi ambao wanapitiwa na mabasi kwa ajili ya kupelekwa shuleni. Hizi ni school bus. Yeye ameona ni kwa namna gani waweze kusogeza muda kidogo wa kuwapeleka wanafunzi hao shuleni. Kissa yeye amesema kwamba changamoto hiyo ameiona hususan Njombe mjini ambapo wanafunzi wanafuatwa nyumbani saa 11 asubuhi, au sio? Wanafunzi wanafuatwa makwao alfajiri na mapema saa 11. Hii ni baridi kali sana, ni muda ambao baridi inapiga kweli kweli. Hivyo yeye akatoa ushauri kwamba bora wafuatwe saa 12 kwa sababu baridi inakuwa imepungua kidogo. Yeye amewaomba pia wananchi kufuatilia taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa ili kuchukua tahadhari hususan kwa watoto kwa kuwavalisha nguo za kuzuia baridi. Mkuu huyo wa wilaya yeye amesema masomo yakianza saa 2 kamili asubuhi sio mbaya kama kwenye shule tutaridhia bila ya kuathiri mwongozo wowote wa elimu, lakini pia kuangalia mustakabali wa hawa watoto ambao wanakwenda shuleni. Unakuta mtoto amebebwa kwenye school bus anazungushwa wewe mpaka anafika shule, hali yake sio nzuri kwa sababu wameamshwa mapema na kuandaliwa, anafuatwa na basi saa 11. Ni ushauri tu kwa mamlaka za elimu. Huu ni ushauri wa mkuu wa wilaya ya Njombe ambaye anafahamika kama Kissa Kasongwa, akitoa ushauri kwa watoto kuweza kuangalia muda mgani mzuri wa kuwafuata wanapokuwa wanakwenda shule kutokana na hali ya hewa kuwa ya baridi zaidi. Hii ni kwa upande wa wale ambao wanapakiwa kwenye school bus. Je, hawa wengine wa senti kidumu na ufagio hali iko vipi? Ni tafrani. Wengi wamekuwa wakilalamika sana, na hasa utoro nao pia umekuwa ukiongezeka kutokana na hali hii ya hewa. Mwanafunzi anapiga hesabu, baridi yote hii mimi ninyenyuke niende shuleni? Ngoja leo nipumzike, hii baridi itakuja iniue. Anatulia nyumbani. Sasa wao wenye school bus wameombwa kusogeza mbele muda wa kuwachukua wanafunzi. Kuchukua mtoto saa 11 alfajiri kukiwa kuna baridi kali inampelekea mtoto kutokuwa sawa mpaka anapofika shuleni, na wakati mwingine inampelekea kutokuwa na utimamu wa mwili pamoja na akili kutokana na hali hii ya hewa. Hivyo mkuu wa wilaya ya Njombe yeye ameomba mamlaka husika ya elimu kuangalia namna ya kuwasaidia wanafunzi walio kwenye mikoa hiyo yenye baridi kali kwa kusogeza mbele muda wa kufika shuleni bila ya kuathiri masomo yao. Sasa kama ulishawahi kusikia zile stories za kusema mimi sikwenda shule nilikimbia umande, umande wenyewe ndio huo sasa. Baridi asubuhi inapiga kali, unachagua ubaki nyumbani au uende shule. Lakini mwisho wa siku wapo wanaofanikiwa kumaliza elimu yao na kusoma vizuri na kufaulu, wanaokimbia wanakimbia, mwisho wa siku wanashindwa kusoma kutokana na hali ya hewa. Nini kifanyike? Yapi ni maoni yako kwa hawa watoto ambao ni wa kawaida ambao hawachukuliwi na school bus kwa sababu baridi haichagui yupi ni wa school bus, yupi ni wa senti kidumu na ufagio, yenyewe inapiga tu. Hii ni namna tu kuhusu baridi. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na VOT Studio. Studio zetu zinapatikana Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Ukifika hapa utakutana na waandaaji wa muziki ambao wana uzoefu wa kimataifa kukuandalia muziki mzuri ambao utakuwa una level ya kushindana kimataifa. Burudani ikiwa safi, production nzuri iliyosimama itakuwa ni nzuri kabisa. Nao watafurahi pia kufanya kazi na wewe kwa sababu hamasa ni kuwa katika ushirikiano, kufanya kazi kwa ubora, weledi, bidii na maarifa. Fika katika studio za VOT ili uweze kufanya kazi yako ikiwa nzuri kabisa. Mimi naitwa Comic Cliff, ni namna tu. Mpaka wakati mwingine, chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.